Baada tu ya wiki kadhaa hivi ambazo pia zimeweza kupita, ambazo pia mzazi Willy M Tuva ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu pale katika radio kuweza kujaribu kuweza kumsaidia Kizo B ambaye pia sasa hivi tu finally ameweza kuachiliwa out na kuweza ama kesi yake kuweza kufutiliwa mbali kabisa kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia ilikuwa inasemekana kwamba aliweza kushikwa kwa sababu tu ya mambo na mashamba vile. Kuna kitu ambacho pia haikuwa kinaeleweka kabisa, lakini mzazi Willy M Tuva ameweza kufanikisha kwamba mzazi Kizo B ama msanii Kizo B ambaye pia ni legendary kuweza kuachiliwa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kumpongeza mzazi Willy M Tuva kwa kitu ambacho pia ameweza kikifanya pale katika social media. Lakini msanii Bahati pia ameweza tu kuweza baada tu ya mzazi Willy M Tuva kuweza kupost hiyo video kusema Kizo B ameweza kuachiliwa, ameweza kupost ama kuweza comment pale akisema kwamba yuko ready kuweza kufanya collab na Kizo B for free hivi karibuni, na akimwambia tu mzazi Willy M Tuva aweze kumpeleka studio kwa sababu Kizo B alikuwa baadhi ya wasanii ambao pia waliweza kufanya nyimbo nyingi ambazo pia zilikuwa zinafanya vizuri, na ukiangalia kama baadhi tu ya wasanii wako kwenye game kutokea kule Mombasa ni wakina Susumila, na Kizo B alikuwa tu baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa wanafanya vizuri sana hizo enzi hizo, lakini Kizo B aliweza kurekodi video fulani hivi ambao pia iliweza kuenda viral pale katika social media, ambao pia ilikuwa tu inamuonekana akionyesha akiwa anaomba tu msaada kwa watu ambao pia wangeweza kumsaidia waweze kumtoa prison. Ndio maana labda mzazi William Tuva ambaye pia ni mmoja wa watu ambao pia wameweza kulea vipaji vingi tu hapa nchini Kenya, kuweza kusikia kilio cha Kizo B na kuweza kuenda huko moja kwa moja, na finally Kizo B akaweza kuachiliwa hivi leo, na ndio maana tu msanii Bahati ameweza kujitolea kuweza kumpatia kolabo ya bure kabisa, kulingana tu na message ambayo pia ameweza kuiachia pale katika social media, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu watakuwa wanasubiria kuweza kuona kama hiyo kolabo itaweza ku come through ama itakuwa kuaje, kwa sababu tayari mzazi William Tuva ameweza kureply katika comment ambayo pia ameweza kuitoa msanii Bahati akisema kwamba amemshukuru kwanza msanii Bahati kwa kuweza kuchukua step ya kwanza kuweza kumpatia Kizo B collab na kujaribu tu kuweza kumrudisha kwenye game, kwa sababu ni baadhi ya wasanii ambao pia waliweza kufanya vizuri sana katika tu wasanii wa Mombasa na pia tu hapa nchini Kenya, kwa watu ambao pia wanamfahamu ni legendary ambaye pia ameweza kufanya muziki mzuri ambao pia umeweza kusaidia muziki wa Kenya kukua kabisa.
Yeah, huyo tu ni Oga Obinna ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu tu hapa nchini Kenya, ambaye pia ni baadhi tu ya comedian ambao pia wanafanya vizuri zaidi, akiexplain tu kwa mara nyingine kwa nini tu wanadada wengi tu wanamkataa hapa nchini Kenya, kwa sababu anafahamika sana katika pale digital platform kuweza kusema tu ya kwamba anapenda wanadada ambao pia kidogo nyuma wameweza kujaza, na ni kitu ambacho pia amesema ni kitu ambacho pia akina amfanya wanadada wengi sana akiwa approach wanaweza wanamkataa kabisa, kwa sababu wanamfahamu vizuri kuhusu familia yake na pia tu past ya kwake ambayo pia mingi zaidi ameweza tu kuiweka pale katika social media, ikiwemo tu baby mama wa kwake na pia tu girlfriend wa kwake ambao pia amewahi kuwa nao katika relationship. Wewe katika Udaku 254 na kupatia story ambazo za trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Tutakuwa tunasubiri kuweza kuona collab ya Kizo B na msanii Bahati. Kumbuka katika Udaku 254 actually kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.